Wakae na Sifuna, wakae na Orengo, wakae.
Fika Jericho.
Mbuya kegima. Nabeire nomogoko koba amo nainwe igaa. Nabeire nomogoko koba amo nainwe igaa. Sababu ntagete momanye ng'a Kenya ase twaikire Kenya, onye ntogwekonya Kenya eye egokwa. Onye ntogwekonya Kenya eye egokwa. Mimi nimepita, nimewahi kuenda kaunti 46. Watu wameniambia wamechoka. Watu wameniambia wamechoka, katiba yetu haiheshimiwe, lakini mnajua hivi, Mheshimiwa Orengo akikuja hapa atawaambia Bwana Ruto alipiga 2020, 2010 constitution. Hakukuwa anaitaka. Kwa hivyo hakuna hata kipengele moja anataka kutimisha. Anapinga katiba na sheria yeye haimuhusu. Wakenya wanasema ya kwamba tuwarudishie katiba yao, watoto wetu waache kupigwa. Mumesikia rais wowote dunia mzima anaambia askari wapige mtu marisasi kwa mguu? Mumewahi kusikia kitu kama hiyo? Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba Ruto aheshimu hata maisha ya wananchi. Wananchi wanasema kitu ambao inaua nchi yetu ni wizi wa mali ya umma. Ni wizi wa mali ya umma, na wanataka ya hiyo irudishwe. Wakaniambia hivi, CJ kwenda huko, zungumza na wenzako, mukue pamoja, mturudishie nchi yetu, mufanye kazi na wale watu ambao wanataka nchi yetu irudi. Ndio sababu nimekuja hapa. Tumeungana na watu wa Amini Linda Mwananchi. Tunakuja kufanya kazi na nyinyi. Bwana Omondi Karoli. Tunataka kufanya kazi na watu ambao wanataka kurudisha Kenya yetu pahali iko. Kenya is a very rich country. Kenya is a very rich country. Nimetembea nchi nyingi, nimeona. Ile ambao inaangamiza sisi ni ule wizi wa mali ya umma. Pesa inaibwa ile inaenda. Leo kwa gazeti mliona moja huko KPA inajengwa with 6 billion 1 kilometer. Ukiuliza wale mainjinia wakuambie ni pesa ngapi inajenga barabara kilomita moja, watakuambia. Hiyo ndio ile wizi inaendelea, tunataka kusimamisha. Kwa hivyo nataka tufanye kazi pamoja, tufanye kazi na wale ambao wanataka katiba yetu iheshimiwe, mali yetu iheshimiwe, watoto wetu wachungwe. Wale ambao mnaambiwa ati watoto wanauawa, mnaambiwa kuja hapa ulipwe shilingi milioni 1. Na hata kabla hawajamaliza kuzungumza hayo wanaua wengine. Mliona yule kijana mmoja amekuwa yule Vichuma amepigwa hata hawezi kuzungumza. Wengine wanachukuliwa. Unalipa wengine, unachukua wengine. Unalipa wengine, unachukua wengine. Kenya haiwezi kuendelea hivyo. Na wacha niwaambie wenzetu. Can the Kenyans please listen to me? It will be a tragedy if you have Ruto come back as president on 10th of August next year. We will not have a country. We will not have a country. Kenya will not be the same again Ruto akirudi. Kwa hivyo tuungane pamoja, tutoe hii serikali na tufanye kazi na wananchi. Wananchi waheshimiwe, wananchi washughulikiwe, wananchi biashara yao ishughulikiwe, tuendelee mbele. Tukiungana na wengine wenzangu hapa, tutafanya kazi. Mnanijua mimi sio mtu ya kutishwa. Mnajua hivyo?
Mimi sio mtu ya kutishwa. Tutafanya na kazi na wale viongozi ambao hawatishwi ili turudishe Kenya yetu. Mungu awabariki sana, tuendelee hivi. Wapi yule kijana alikuwa? Bwana Mheshimiwa, hiyo ni shilingi 100,000 kwa mama wetu. Tunawashukuru, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Thank you.
Asante sana CJ Emeritus. Huyu alitengeneza historia hapa duniani. Si mliona ile election ya baba ilipwa? Si alinullify? Ametosha hajatosha? Asanteni sana. Sasa nikienda tena kuita mwenzangu huyu gavana, mimi nilifukuzwa University of Nairobi nilipoingia huko, na huyu gavana Irungu Kang'ata, yeye ndiye nilienda kwake wa kwanza. Kufika kwake, yeye ndiye alikuwa wakili wangu, kisha akanirudisha shule, akanirudisha kule university. Mheshimiwa gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata, karibisheni tafadhali. Na huyu ndio number 1 governor hapa nchini Kenya. Huyu ndio gavana zaidi, bora zaidi hapa nchini Kenya. Anafanya kazi vizuri sana. Karibu.
Wapi salamu za watu wa mlima? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mmepata salamu za watu wa mlima na zile za Wamunyoro? Wapi mikono, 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 mikono ya mlima, mlima, mlima? Mimi naitwa Governor Irungu Kang'ata ambaye ni governor wa Murang'a County.
Iko.
Nimekuja hapa kushikilia wamama na pia kusema Kibagendi tosha, Kibagendi tosha. Huyu mheshimiwa wenyu amefanya kazi, na ile kazi amefanya yeye tunasema ni two term, two term, si ndio? La pili, nimekuja kusema mimi ni mmoja wa wale ambao wameingia kwa Linda Mwananchi. Harambee! Harambee! Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, sisi tunaamini Wakenya wote ni kitu moja. Uwe Mkisii, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Masai, uwe Mluya, uwe Msomali, sisi sote ni Wakenya. Hakuna mtu ana make application mahali atazaliwa. Tunajipata mahali tumezaliwa. Na ile vuguvugu imerudisha Wakenya wote pamoja ni Linda Mwananchi. Kuanzia historia ya Kenya, miaka imepita karibu takriban 30. Hii ndio vuguvugu ambayo unapata Mkikuyu kama mimi, mtu ametoka Luo Nyanza kama babu, kijana wetu Sifuna kutoka hapa chini, wanasema kitu moja, na hiyo ni Linda Mwananchi. Hapo sawa? Ndiposa wa Kenya tunamuomba tushikilie Linda Mwananchi ambayo kazi yake ni kushikilia Wakenya. La pili, sisi tunapigania mambo matatu. La kwanza, tunataka serikali ambayo itakuja itilie maanani mambo ya manufacturing, viwanda, ndio vijana wetu wapate kazi. Kenya imekuwa ile country ambayo factories zinafunga zinaenda mahali pengine, sisi tunaendelea kuwa na umaskini. La pili, ni possible hii Kenya yetu kupatiana free secondary education. Ile kazi, ile pesa serikali inasema imefanya ni kupatia watu manyumba ya affordable housing. Kuna mtu wako na nyumba hapa ya serikali? Kuna mtu ako na affordable housing? Hiyo pesa ambayo ni takriban bilioni 100 na 120 billion, tunaomba itoke kwa housing ikuje kwa free secondary education. Si hapo sawa? Si hapo sawa? Hii affordable housing hapa Kisii hata haijafikisha nyumba 1000, si ndio? Na hiyo pesa inaweza lipia 6 million Kenyans ambao wako kwa high school tusome masomo ya bure. Si hapo sawa? La tatu ni mambo ya healthcare. Sisi kama counties iko pesa tunapata kutoka national government inaitwa SHA, ambazo ni kidogo mno, tunashindwa hata kununua madawa. Hiyo kwa kimombo tunaita funding. Hiyo sisi kama Linda Mwananchi tuna push pesa nyingi ziingie kwa healthcare. La mwisho, nimekuja kutoa kitu yangu kidogo, niko na 200,000.
Asante sana, asante sana gavana. Huyo tumesema ni gavana bora zaidi, sio bora gavana. Sasa kabla nikaribishe viongozi wengine, nataka nichukue nafasi kutoa pesa yangu kisha niwaongeleshe kidogo. Si hiyo ni sawa? Wamama ha, warembo mne, wamama mne. Asante sana. Mimi hapa niko na 150,000 Kenya shillings. Aya. Asante sana. Sasa kwa jamii ya Abagusi, siku ya leo tuko hapa kupigia wamama harambee, kufanya fundraising kwa wajane ambao wako hapa, ambao ni single mothers. Si mjane pia ni single mother? Wale wajane ambao wako hapa siku ya leo, tuko hapa kwa sababu serikali imekataa kufanya kazi. Kama serikali ingefanya kazi, hatungekuwa na hii fundraising. Kama serikali ingekuwa inatimiza yale yote walifanya, walisema, siku ya leo hatungekuwa hapa. Tuliambiwa mama mboga atatoka bottom kwenda up. Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Tuliambiwa kwa mavijana kila mwaka tutakuwa na kazi milioni 1. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Mko na kazi hamna? Kwa hivyo hii serikali ni serikali ni serikali ni kama serikali ingefanya kazi yake, hawa wamama wetu hawangekaa kwenye jua, hawa vijana wetu hawangesimama kwenye jua. Siku ya leo tungekuwa na dignity. Siku ya leo hatungekaa hapa. Hii serikali imeinvest sana na ikainvest heavily on corruption. Imeinvest heavily kwa ufisadi. Kila shilingi inayopotea, kila shilingi inayopotea ni darasa lisilojengwa pale shuleni. Kila shilingi inayopotea ni kitanda kisichonunuliwa pale hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa kule hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa nchini Kenya. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya mama, ndoto ya kijana, ndoto ya mzee ambayo imezimwa. Na ninawaambia tumechoka na imetosha. Imetosha kuona wamama wetu wakihangaika. Imetosha kuona vijana wetu hawana ajira. Imetosha kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya kununua dawa kule hospitalini. Imetosha. Na tunasema 2027 tutaenda kupiga kura. 2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko.
Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Nikiangalia huyu mama na wamama wengine hapa inanikumbusha mamangu akiteseka na mimi, akiuza chang'aa, tukishikwa na mapolisi. Hawa wamama wanauza mboga ili walee watoto wao. Hawa wamama wanalimia watu mashamba ili wapeleke watoto shule. Hawa wamama ambao unaona hapa wanafanya kazi ya kuoshea watu nyumba, kuozia watu manguo, kuoshea watu manguo na kuuza manguo ili waweze kupeleka chakula nyumbani. Na itoshi, ikifika jioni mama anahangaika, ajui atapata kodi ya nyumba wapi, ajui atapata karo ya shule wapi, ajui chakula kitatoka wapi. Kwa hivyo
Check, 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 check.
iko sawa?
Check, 1, 2.
Je, lazima uwe competent. Hapa hakuna mchezo na hatutaki upuzi. Sasa ninawaambia wamama, mimi nikiwaangalia naona shida, naona tabu, naona kuhangaika, lakini nawaambia siku ya leo msife moyo. Siku ya leo msife moyo. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye matope. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye mvua. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye jua. Na Linda Mwananchi itakupeleka State House. Hapa tukiangalia tuko na very competent people, very able people. Tunaona hapa Edwin Sifuna ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Hapa tukiangalia tunaona James Orengo ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Hawa viongozi wameamua kutetea haki ya wananchi. Tukiangalia Maraga ni mtoto wenyu, ametosha atoshi? Matiang'i ametosha atoshi? Kalonzo ametosha atoshi? Na Babu ametosha atoshi? Asanteni sana wananchi. Hapa niko na candidates na Linda Mwananchi wako na candidates hapa. Niko na wakili wangu Cliff Ombeta. Huyu Cliff Ombeta ni wakili shupavu sana, ametetea wananchi sana. Na huyu Cliff tunakuombea Mwenyezi Mungu pale Bomachoge, sorry, pale Bonchari, mkumbuke huyu akuwe mjumbe wa Bonchari. Hapa tuko na kijana ambaye ni Wilkins Mishira. Huyu Wilkins tulikuwa naye kule university, ndio yule pale nyuma anapenda kukaa na wananchi sana. Wilkins pale Bobasi, iende isiende? Na Granary je? Asanteni sana, wacha nichukue nafasi kukaribisha the incoming governor of
Haya, watu wa Kisii, hebu nione salamu. Watu wa Vihiga, watu wa magharibi ya Kenya, mimi ndio seneta wa Vihiga na pia kwa hii kundi la Linda Mwananchi, mimi ndio deputy party leader wa Linda Mwananchi. Kwanza namshukuru ndugu yangu Kibagendi kwa hii kazi safi ambayo amefanya. Hawa vijana Barongo, Kibagendi na Engoko, hawa vijana wamesimama imara.
Wamekataa kutishwa, wamekataa pesa, pamoja na seneta mwenzangu Onyonka wamesema watasimama na mwananchi. Mimi ningependa watu wa Gusii msisahau hawa vijana wetu na huyu ndugu yetu Onyonka. Tunataka mrudishe hawa. Mtarudisha hawa? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Ya pili, mumesikia wenzangu hapa wakiwaambia mateso ambayo munapitia kwa sababu ya hii serikali ya William Ruto. Mimi nataka kuambia elimu imeharibika, afya imeharibika, uchumi imeharibika, vijana wetu wanauawa kila siku, vijana wetu wanakuwa abducted, kila kitu imeharibika Kenya. Lakini mjue hivi, sio Ruto peke yake, tuna wale anashirikiana na hao, na sisi tumesema kwa kila mkutano yetu, kwa sababu kazi yetu ni kulinda wananchi, tutataja hao viongozi hao wanashirikiana na William Ruto kuharibu Kenya. Mnataka niwataje? Mnataka niwataje? Niwataje? Haya, nikisema jina unasema shame on you. Na mseme kwa sauti kabisa. Kasongo tunajua anaangalia hii mambo tunafanya hapa leo. Wa kwanza nikitaja jina mnasema shame on you. William Ruto! William Ruto! Arati! Sema kwa sauti, Arati! Oburu! Oh, Wanga! Junet Mohamed! Duale! Osoro! Atandi! Nyakundi! Zaheer! Kindiki! Wetangula! Ichung'wah! Osoro nimesema Weta. Alafu tuna wale ambao hao wengine wasipobadilika tutawataja kwa mkutano ijayo. Tuna wale ambao wamesimama na wananchi, wanaumia kwa sababu yenyu, wanawatetea. Hao nikitaja jina unasema correct. James Orengo, James Orengo, James Orengo, Sifuna, Sifuna, Babu Owino, Babu Owino, Kang'ata, Kang'ata, Richard Onyonka, Richard Onyonka, Kibagendi, Kibagendi, haya Barongo, Barongo, Gisairo, Gisairo, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Oundo, Mheshimiwa Kalori Omondi, Mheshimiwa Mwashako, haya Feji Odhiambo, Feji Odhiambo, Brian Lishenga, Brian Lishenga, Pauline Njoroge, alafu na Maraga je, Maraga je, na wengine wote ambao wako hapa, semeni correct. Tunasema hivi kwa sababu huyu dikteta ambaye anaitwa Ruto, tuna wale wana facilitate dictatorship yao na lazima tuwataje, si ndio? Nikimalizia, mimi nimesimama hapa kuambia kwamba hii kundi muliombee, kwa sababu hii serikali ya Kasongo wanakaa usiku mzima kupanga vile watasambaratisha sisi. Si mmeona? Lakini mmeona viongozi wamebaki na umoja. Na mimi nataka kuambia William Ruto, it doesn't matter what you do. It doesn't matter what you do. We will remain focused, we will remain visionary, we have an agenda and we will send you home.
And I also want to tell you kwamba sisi Linda Mwananchi, sisi we don't want to be told at do this, do this. We have brains, we know. We have a strategy, we have an agenda. We will do what is good for the people of Kenya. Na mtu amesema huyu Ruto atatoa wapi kura? Mimi nimetembea Kenya. Hapa Kisii niliwaambia nyinyi muko kidogo mnasema two term. Lakini leo mimi nimeona nyinyi ni watu wa one term. Na sasa leo nataka kutoa slogan mpya. Nikisema hiyo slogan, nikisema slogan mnasema Linda Mwananchi. Sasa sisi tunapanga, na hii si mchezo, tunapanga kuweka Wakenya wale wako na kura milioni 15 kupambana na huyu Ruto. Kwa hivyo nikisema 15 million strong, mnasema Linda Mwananchi. Tuanze 15 million strong. Mnasema polepole sana. Hebu tuseme tena 15 million strong. 15 million strong. Asanteni sana. Wacha sasa nimuite kijana wetu machachari ambaye tunapenda sana, ambaye tunasukuma aende kabisa apambane na huyu William Ruto. Sasa niseme na DJ weka ile muziki kali, si ndio? Nataka sasa kumuita sisi ndio, sisi ndio, sisi ndio.
Wejana bwana ya mulembe omukusikala mali tonda wakola
DJ, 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 wacha kutuangusha.
abamudayi wachibalinombela asi eweza wabone endayo mulu yalirango lyenjovu ni babebe wejele ndili bana befwe enombela yabaya mulilo wefwe makinya
Asante DJ.
Ewezo
Asante sana. Asante sana. Niko na swali nataka kuuliza, na kabla niulize nitaomba ya kwamba wale ambao mmesimama hapa tusonge kando kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kubwa sana. Na nyinyi ndugu zangu ambao mmesimama hapa, kwa heshima kubwa, kuna swali nataka kuuliza na siwezi kuuliza kama mmesimama hapa. Mheshimiwa Osotsi ametupatia shilingi 100,000, si ndio? Asante sana. Tafadhali naomba msonge tu nyuma kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa, angalia kina mama zetu wamekaa bila presha. Tafadhali songeni nyuma. Nataka kujua kama huko munaniona vizuri. Munaniona vizuri? Pale kwa mti mnaniona vizuri? Huko nyuma kwa tent mnaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona. Hapa kando wametoka sasa, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, leo niko Kisii hapa nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tumesimama hapa leo tukuje tukae na nyinyi kina mama wetu. Kwanza niseme poleni sana kwa sababu hii mkutano tumeahirisha mara mingi sana. Tulikuwa na deni ya kina mama wetu wa hapa Kitutu Chache South, kwa sababu mheshimiwa wenu Mheshimiwa Kibagendi ametembea na sisi Kenya mzima tukifanya hafla kama hizi, tukasema tukuje tulipe deni, si ndio? Dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? Vile mnaniona hivi, mimi kijana mdogo, watu wa Nairobi walisema nikuwe seneta wao. Mimi sio tajiri, lakini nina marafiki.
Sisi tunajua kwamba utajiri si pesa, utajiri ni wale marafiki wako na sisi ambao pia wako na mimi. Nataka niwasomee marafiki wa Sifuna ambao wakati nilisema nakuja kuona kina mama wa Kisii walinimina kitu, walinipea kitu niwaletee. Mutakubali niwapatie hii pesa? Mutakubali niwasomee marafiki wangu? Asante sana. Kwanza kabisa, mheshimiwa ambaye anaitwa Majimbo Kalasinga ametoka kwa sababu alikuwa anaenda Nairobi kupeleka mama hospitali. Ni ukweli aliniwachia shilingi 100,000 ili niweze kuwapatia nyinyi. Namba 2, mimi kule Nairobi Wakisii wamenishikilia tangu mwaka wa 2017. Wakisii wa Nairobi walisikia nimekuja kuona kina mama hapa Kisii. Wameongozwa na mama anaitwa Penina Nyambega, yuko hapa kutoka Embakasi South. Wametembea na mimi, wamenipa shilingi 100,000 niwaletee nyinyi. Alafu niko na rafiki yangu ambaye ni mbunge wa kule Bumula, Bungoma. Ako na matanga, amepoteza ndugu yake, tunamzika kesho kule Bungoma. Lakini alisema nikikuja kuona kina mama wa Kisii ni wale 100,000. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Mnajua hesabu kumbe, si ndio? Haya, kuna rafiki yangu ambaye tumetembea na yeye safari ndefu sana ndani ya chama cha ODM. Yeye ndiye alikuwa treasurer wa ODM, yeye ndio kuweka hesabu na pesa ya baba Raila Amolo Odinga. Anatoka hapa Nyamira, wanamuita Liraba. Mnajua Liraba nyinyi? Anaitwa Timothy Bosire. Alisikia ninakuja hapa kuona kina mama, akanituma na shilingi 200,000. Pigia yeye makofi. Haya, huko huko nyumbani kuna rafiki yetu mwingine hatari sana, wanamuita Tawe, wanamuita Komando. Yeye ndio gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya. Alisikia nakuja kuwaona, akanituma na shilingi 200,000. Pigia yeye makofi. Mnanionaje? Yaani niko mtu hivi hivi kweli? Mimi mwenyewe nakaaje? Wale wanasema ako smart, nione kwa mkono. Asante. Tumefika 700, si ndio? Mimi naongeza nyinyi shilingi 300,000, yote ikuje shilingi 1,000,000 kutoka kwangu na marafiki zangu. Letea kina mama pesa yao. Sisi sio kama kina Kasongo, pesa tunawapea hapa taslimu, muende nyumbani nayo, si ndio? Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Kibagendi, naomba kwa heshima kubwa upokee hii pesa.
DJ Fireman.
Hii imetoka kwa Sifuna na marafiki zake ambao nimewasaidia, si ndio? Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Kibagendi. Haya, deni ishalipwa. Nataka kwa heshima kubwa mama zangu mnikubalia niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka nichukue fursa hii, maana ni mara ya kwanza sisi tunapatana katika hafla kama hii baada ya kumpoteza baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia, nataka niseme leo, asanteni sana kwa kusimama na baba miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na chama cha ODM miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumefanya mambo mengi hapa Kisii, na kwa sababu ya support yenu ndio maana chama cha ODM kilifika mahali kimefika. Mimi siku hizi wananivuruga kwa sababu makosa yangu ni moja tu. Mimi nilisema Kasongo lazima aende nyumbani 2027. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu nina sababu. Sisi hatumchukii Kasongo, sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu. Sisi wana Nairobi tuko kwenye majonzi saa hii. Nimetoka Nairobi, waliua vijana juzi kwa sababu walikuja kwanza wakachukua vijana kabla ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25. Saa ile wamama wao wanatoka nje wanasema mturudishie watoto wetu, wanapiga wengine risasi tena wanaua. Mimi nasema Ruto amesema ati oh, analipa watu. Nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu ya mtoto, si ndio? Uchungu ya mtoto haujuae ni nani? Mimi nataka niulize wamama wa Kisii hapa, kweli tu kweli, Ukiambiwa urudishiwe mtoto wako ambao amekufa ama tukujengee hii barabara, utachagua nini? Mtoto ama barabara? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda mengine. Sisi wanalinda mwananchi tunaamini maisha ya binadamu inashinda kila kitu. Sasa uliona Ruto anaenda kufungua ka overpass, ka bridge kadogo kama ya kuruka mto hapa Nyansiongo, anaenda kufungua bridge hapo, anasema ni 3 billion. Wakati anafanya hiyo kazi, polisi wake wanaua watu kule Mathare. Sisi tunasema afadhali tuachwe tuwe hai na umaskini wetu, tupambane na hali yetu, lakini usituue. Wangapi wanakubaliana na sisi? Tunataka Ruto ajue ya kwamba hakuna vile mnaweza kutumia vijana wetu vibaya. Ati siku hizi wanachukua vijana wanawalipa pesa, kazi yao ni kuvuruga mikutano ya watu wengine. Vile tumekaa hapa, kina mama wetu wako smart, wako na amani, wanapanga mipango yao. Unatuma vijana kuharibu mkutano kwa nini? Wanachukua vijana wakati wanakosana mambo ya malipo, wanapiga risasi, kijana anakufa. Kuna kijana huko Nairobi tena amepigwa risasi na PS wa serikali ya William Ruto, wamemuua kwa sababu ya kukosana ya pesa. Ati walikuwa wamesikizana 200,000 wakampatia 10,000, wakati kijana anaenda kudai balance wanapiga yeye risasi. Maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Gavana Kang'ata amezungumza hapa akasema mambo matatu ambaye ni muhimu. Tunataka tuwe na industries hapa, tupee hawa vijana kazi, waache hii mambo ya kuwa maguni, si ndio? Lakini Mheshimiwa Kang'ata, lazima mambo fulani yawe pale ndio mtu aweze kuweka pesa yake hapa, mradi yake hapa Kisii. Kwanza kabisa, ukiangalia katika mataifa ya Afrika Mashariki, bei ya umeme Kenya is amongst the highest. Wakati Ethiopia wanauza chini ya shilingi 1, sisi tunauza shilingi 30. Hakuna mtu ataweka mradi yake hapa, si afadhali apeleke Ethiopia? Alafu kitu ingine, kabla uanzishe mradi hapa, kuanzia MCA kwenda kwa mbunge kwenda kwa gavana, wanaitisha mwekezaji pesa. Ufisadi imeingia kila mahali, hakuna mtu anaweza weka pesa yake hapa. Tunasema tunataka utawala wa kisheria, hapana hii ya mambo ni matatu. Mambo ni matatu namna gani? Tunataka ukikosana na serikali unaweza kuishtaki kotini, wakikupa amri ama ile oda ya mamlaka ya kotini, kila mtu aheshimu. Na ndio maana tunaambia William Ruto, hii serikali yako ya mambo ni matatu, 2027 ndio mwisho wake. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Tunataka tuwe na ile nchi ambaye kila mtu ana nafasi, si ati wakiona ni Mkisii wanaweka CV yake kando, wakiona ni Mluya wanaweka CV kando, wakiona ni Mjaluo wanaweka CV kando. Hatutaki nchi kama hiyo. Tunataka sisi wote tuheshimiwe kama Wakenya. Bila kuchukua muda mrefu, nataka nishukuru my Lord the Chief Justice Emeritus Mheshimiwa David Maraga kwa sababu ya kuamua kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya hawa kina mama hapa Kisii. Nataka niseme jambo moja na tutasisitiza mpaka ieleweke. Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wetu, mtu ambaye kila mtu anaheshimu, mtu ambaye amepigania haki katika taifa hili letu la Kenya, Gavana Gavana wa Siaya Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo aje azungumze na sisi tu kidogo tu. Kwa heshima kubwa Mheshimiwa Orengo, nimesahau kufanya mambo mawili. Kwanza, ningependa nitambue wale wenyekiti wa chama cha ODM ambao wako hapa na sisi na wametushikilia muda huu wote. Wa kwanza anaitwa Dickson Manyara ambaye ni mwenyekiti wa ODM kule Nyandarua, Edward Ongeri wa Nyamira, Zebedio Sabwa kutoka Vihiga, Mheshimiwa Torome aka Kazaroho ambaye anatoka kule Narok, Mheshimiwa Okanda wa Siaya, na la mwisho kuna mheshimiwa hapa anaitwa Senator Richard Onyonka. Huyu Mheshimiwa Richard Onyonka mulipata kiongozi nyinyi watu. Wacha nikuambie, kama kuna wanaume unaweza enda nao vita, mmoja wao ni huyu Richard Onyonka. Ni mtu mwenye msimamo, tumepigana na yeye vita mingi hata kushinda kama ile ya Adani na nyingine. Mimi naomba wakati ambapo tunafurusha Kasongo na vifaranga vyake wakiwemo Simba Arati, muweke huyu jamaa awe gavana hapa Kisii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana gavana.
Haiwezekani.
Oh yeah. Haya, Mheshimiwa Kisana kutoka Mombasa amenisindikiza na shilingi 5,000. Asanteni sana. Karibu gavana. Thank you.
Haya, naomba nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM, mimi ndio ninaitwa Kazaro Torome, Masai kutoka Narok.
Haiwezekani.
Nataka kusema Wamasai wote wako kwa Linda Mwananchi, na sasa nataka mshikane, tuwe pamoja, tupambane, wachana na pesa, tafuta haki ya watoto yako na haki ya nchi yako.
Kwa sababu tunaenda Kisii, alafu tunaenda Keroka. Mimi hapa Kisii nimekuja muda mrefu sana. Kuna wakati nilikuja hapa Kisii nikajua Wakisii ni wanaume kweli. Nilikuja hapa nikafungiwa katika police station ya Kisii na Wakisii wakajitokeze mpaka nikatolewa pale kwa police station nikipelekwa kule Kilgoris. Kwa sababu hiyo najua Wakisii ni wanaume. Nataka nitambue katika Kisii tumefanya kazi na watu kama Onyonka, na Onyonka hii huyu amefata nyayo ya Anyona na Buya Buya na Wakisii wengine ambao walijitokeza hapo awali. Na pia nitambue President na Chief Justice Maraga. Maraga, nataka kukuambia in the year 2002 kama ungekuwa Chief Justice, Raila hangeibiwa kura. That I know as a matter of fact. Wewe huwezi kutishwa. Na niseme hapa Kisii, the Secretary General ya chama chetu cha ODM bado ni Edwin Sifuna. Na mjue wale watu ambao wako kwa Linda Tumbo hawana wanachama, lakini wanasema wanachama. Nasema hivi kwa haraka. Let me say this very quickly. We are not supporting Ruto for many reasons. Let me just mention a few. We are not supporting Ruto because he stole Raila's elections in the year 2022. Aliiba ama sikuiba? Aliiba ama hakuiba? Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga. Na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana ama haui? Wangapi wanasema Ruto anaua vijana ama haui? Raila alisema wakiandikana na Ruto, Ruto Usiteke watu wetu, usiwateke nyara. Ruto anawateka nyara ama hawateke nyara? Wangapi wanasema Ruto anawatekea watu, wanawateka nyara? Raila akasema usishike watu ovyo ovyo na kuwapeleka kotini. Anashika watu ovyo ovyo ama ashiki? Mliona Kajiado jana? Mliona Kajiado? Mliniona Kajiado? Shika Njagi na Kasamba anashtaka ya uhaini. Tukamaliza hiyo mara moja. Vijana hapa Kisii, nimerudi mahakama. Usitishwe. Ukishikwa nipigie simu, nitakuja hapa mara moja. Raila alisema, halo, Raila alisema, mnanisikia ama msikizi? Raila alisema muangalie hali ya wakina mama. Hali ya wakina mama iko duni kwa maisha, kwa madawa, kwa shule na chakula. Ama hapa Kisii wakina mama mko kwa hali nzuri? Mko kwa hali nzuri? Wangapi wanasema hatuko kwa hali nzuri? Na tunasema hapa Kisii mlikuwa mnapiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga, mnapiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Tunasema lazima tuendelee kupiga kura pamoja. Tupige ama tusipige? Mtapiga kura pamoja na Homa Bay, mtapiga kura pamoja na Kisumu, mtapiga kura pamoja na Siaya, mtapiga kura pamoja na Migori. Tukitoka hapo tutapiga kura, kwa sababu tumekuwa tukipiga kura pamoja. Tutapiga kura na Busia, tutapiga kura na Bungoma, tukapiga kura na Kakamega, tukapiga kura na Vihiga, na tutapiga kura na Trans Nzoia. Na wenzetu Wakamba wamekuwa wanapiga kura pamoja na sisi. Tupige kura na Wakamba ama tuwawache? Tutapiga kura pamoja. Na mnisikie, jana na Sifuna ametangaza. Jana nimeongea na Matiang'i. Na mnajua Matiang'i alikuwa kama mtoto wa Raila Amolo Odinga. Tutembee na Matiang'i pamoja ama tutembee? Wangapi wamesema Matiang'i tutembee pamoja? Na mmeona Kang'ata hapa? Mmeona Kang'ata hapa? Kang'ata mmeona ama mjaona? Tulikuwa napiga kura kama KANU zamani, piga kura hapa Kisii, kule Western, kule Nyanza na kule katika milima. Ruto hana kura. Wangapi wanasema Ruto nyumbani, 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 nyumbani.
Fire, fire, fire,
Nyumbani, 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 nyumbani. Basi nikimalizia, mimi kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba sisi kama Linda Mwananchi hatuko pamoja. Nataka niombe Edwin Sifuna, Osotsi, Babu, Kang'ata, Barongo, Clive pamoja na nani Mwasheku wiko hapa wote, Oundo na Onyonka na sisi sote. Joey, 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 Joey. And Maraga. Hey, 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 hey.
DJ Spider-Man.
Nguvu zangu nimeziweka mbele yako, bibi yangu na watoto.
Haya, haya, haya. Vijana wa vuvuzela, vijana wa vuvuzela.
Haya, mkikosa kuchagua Kibagendi sitarudi Kisii. Mkikosa kumchagua Onyonka kama gavana sitarudi Kisii. Mchango yangu ya shilingi 200,000. Asante sana.
Asante sana. Abantu ba minto more no mogoko. More no mogoko. Sasa ninaomba hivi, kina mama wale mlikuwa mnachangiwa, mtabaki hapa hapa. Timu yangu na kuna polisi tumechukua hapa na security wetu watawasaidia kuwapanga. Kila kiombe itapata pesa yake hapa hapa. Eiteri boronge mwagokire. Asanteni sana. Sasa nitawachia Walter Kiondi. Nitawachia Walter Kiondi aendelee.
Gaki Kibagendi chuma.
Be on these ladies and gentlemen.
Oyo nero mojume.